Mimi mtu ananidisi mimi sometime namchukulia fala tu. Mimi kama mimi umeona mimi sometime mimi ninavyoimba ninafanya freestyle, changamoto zipo, mtu gani au muuni tu mvutafuta bange. Sijui naimba imba bange wasanii watakuwao. Changamoto hizo kila mwenye talent lazima azipitie. Wewe cha msingi wewe ona wenyewe hawa shamba tu kinda ponda kanda kandika wasikutishie maisha, si unajua? Yaani wale ndo kwanza katika dunia ni lazima wawepo watu wa kukupinga pinga ili wakutie speed. Yaani wewe ukapata eti maisha eti ya nyoo kelula. Sasa wale si unawashukulia kama watu wa kutia speed, afu na speed zenu ndogo hazisumbui nyinyi. Speed point. Si unajua zile rasta ya sare wale wanapapamba speed. Sasa mtu atakutia speed gani? Yaani hakuna. Yaani kama anaweza mtu ajitokeze akae mbele, mimi ndo selei kabisa. Yaani Tanzania yenyewe unajua. Yaani mimi ndo bingwa wa freestyle Tanzania. Nawakilisha freestyle. Ya, shawakilisha nchi yangu. Si unajua. Sehemu kibao. Kwa hiyo iko ndani ya moyo, yani nimekunywa maji ya bendera. Kwa hiyo mtu wowote yani anaweza nini amwambie huyu mwenye kipindi ampe namba zangu aje afanye challenge hip hop. Tuje tumwanije nimkamue damu.
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yako ya KazikaziTV, lile pindi ambalo linakukutanisha na wanaharakati, watafutaji na wale wote ambao wameacha mataifa yao, wamekuja ughaibuni, wamekuja Afrika Kusini, wamekuja Marekani, wamekuja Canada, popote pale ambapo msafiri amesafiri, ametoka kwao, ameenda kutafuta maisha, sisi tunamuita mtravela boda to boda, na hili ndo pindi lenu, au sio bwana? Na kuendeshea kipindi hichi naitwa EmzonaClassic, wengine wananiita Kazikazi, wengine wananiita Adam the First Man, au sio bwana? Leo bwana nimekuja kwenye mitaa fulani hivi, au sio bwana? Huku ni wanasema kusini mwa Johannesburg, yani katikati ya jiji la Johannesburg, lakini hawa Wanyamwezi wameamua kuja huku mbali, umeona, yani nje kidogo ya mji wanaita Johannesburg South. Nimekuja kuwatembelea, umeona bwana. Hii ni studio ya ndugu yetu Mbongo wa kuitwa Hamidi, au sio bwana? Tutapata muda wa kuzungumza naye. Hebu leo angalia kulia kwangu niko na mmoja kati ya wadau, umeona bwana, ametoka Bongo. Bwana, huyu jamaa ni mkali, au sio bwana, katika wakali wote ambao wanapatikana pale, au sio bwana, ambao walishawahi kutokea, na yeye mwenyewe ni mmoja kati ya wakali. Bwana, mimi simsemi sana. Hebu angalia vitu ambavyo wanafanya afu tuone inakuwaje.
Anachomesha mchicha, anamchomesha tembele. Nakwambia kabisa hapa utacheza segere. Cheki unavyokukuluka kama una upele. Kitambo mimi nimeanza kushika maiki, watoto kama nyinyi kamasi mnapiga Nike. Unaongea nini wewe? Una cha kuongea? Nisikize Kado kwanza kwa flow nipokea kama mtoto wa kike. Nakupa bato kiminyato mtoto zalilike. Cheki ulivyokaa misili umezubaa, utakimbia kwa sababu umekutana na kichaa au na mimba hapa sio leba au tazaa. Cheki mkononi naona una saa ya kidemu hapa utakonfirm jina lako utalikumbuka hata ukiitwa marehemu. Sikiliza bwa mdogo na kukatiza hapa stejini ananuka utazani nimempa visa. Namtuliza bwa mdogo na kuangamiza hapa hata kama vipi na kutumbukiza. Unanisoma navyokipaka ikinoma hapa umesimama na kupeleka mbuzi Kagoma. Staili yoyote Kado boy mimi nafanya, dogo unaanya kujiita bingwa kwani mimi unajidanganya. Mic check 1 2.
Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa CADO KITENGO.
Mnyamwezi umepoa sana yani.
Mna kawaida tu mwanangu.
Au sio?
Yes.
Nakubali. Kwanza naona hapa umekula lockdown. Hii ni nini?
Da, lockdown hii logo yetu hii ya studio hii. Ya studio yetu mwanetu. Aitwa Hamidi, brand yake hii. Yes, ndio ambayo tuko nayo. Na hii ndio studio ya lockdown mwanangu, karibu.
Au sio? Nakubali mwanangu. CADO wa Kitengo.
Yes.
Bwana, mimi najua wewe ni mmoja kati ya wakali wa freestyle, umeona bwana, ambao wamewahi kutokea kipindi hichi cha karibuni, ukiacha wakina Godzilla, ukiacha wakina Nikki Mbishi, ukiacha na wengine wote ambao wametangulia, wakina Ngwea, wakina Chidi Benz na wengine wote ambao nimewataja na nisiowataja. Je, unaonaje utofauti kati ya kufanya game hapa Afrika Kusini na kufanya game Bongo?
Ya, mi na ambacho kitu naweza nikaeleza ambacho naona kiko tofauti kidogo huku na kule. Huku naona kabisa watu wanajali talent, si unajua. Watu wanajua nini maana ya hip hop, tofauti na kwetu kule Tanzania watu wanavyofikiria au wanavyoitafsiri. Umeona? Alafu pili, katika mambo ya freestyles, watu wanaonifahamu CADO KITENGO wanafahamu mimi ndo bingwa wa freestyles. Nilichukua pale Tanzania mwaka 2019 hivi nahisi, Castle Unlock Hip Hop Tanzania ile. Yes, nikachukua na 2020. Na katika mazingira ya street rap battle, wengi wanaofahamu tulipotokea kwenye battle za jiji pia, nishawahi kuibuka pia ni bingwa wa season. So katika freestyle pia watu wanafahamu hilo. So Katika yote ya harakati pia tunazopitia tunaangalia utaratibu, tuna asilimia za kujali nini ambavyo tunafanya. Tanzania kidogo watu wanamiss. Lakini kwa vitu kama vile ningekuwa nafanya huku na sasa hivi ingekuwa mbali zaidi. Yes, yeah.
Bana da Cado wa Kitengo. Bana huyu jamaa ni mmoja kati ya wakali wa freestyle kama anavyokuambia, ameongoza kwenye miongo hiyo miwili, yani amewabato wote, yani wadau wengi. Hata kama utaweza kuangalia hapo, hebu angalia. Mimi mwenyewe nimeangalia freestyle battle zake. Bana huyu jamaa ana kitu unique sana. Umeona, ana kitu cha utofauti. Kwa hiyo unaweza ukamfuatilia, unaweza ukamfollow. Bana page zako ni zipi na zipi?
Yeah, mimi na ukija Instagram natumia Cado_Kitengo. Yeah, YouTube CADO KITENGO, Facebook CADO KITENGO, TikTok CADO KITENGO. Yani kwenye mitandao yote huwa nafahamika. Ila Cado yangu ni ya C, C A D O Kitengo, sio K K. Utanipata kwa rahisi.
Bana kama anavyokuambia Cado ni unaanzia na C, alafu mambo mengine unaendelea na ile ya kibongo yetu. Mimi mwenyewe kuna muda unajua nilikuwa natafuta, alafu mimi nikawa natafuta kwa K. Kwa hiyo nikaja nikaona kuna utofauti, kuna C pale.
Sure, unakuwa uipate vitu quality, yes. Unajua sababu watu Cado wanakuwa ni wengi, weka tofauti.
Wanakuwa makado kado wengi, nakubali.
Yes, yeah.
Cado, mimi nataka nijue South Africa umekuja lini? Umeona bwana, na harakati zako umeanza kuzifanya hapa Afrika Kusini lini?
Da, nafikiri South Africa mimi nimefika tarehe 16 nahisi mwezi wa 6. Namshukuru Mungu na nilipofika tu ya nilipokelewa na wahusika ambao waliniita, walinileta huku, waliniita huku kwa ajili ya harakati pia za music. Sauti sana kwa mwanangu Midi. So nahisi nilipofika hatukuchelewa sana, siku ya kwanza pili tukaanza tu kuchomeka mizigo.
Au sio?
Kwa sababu ofisi ipo karibu, tukawa hatuna tena mambo ya kuchekesha. Kaendelea makazi. So watu waendelee tu kusubiri, vitu vingi pia vinakuja sana, vinakuja vitu vingi vizuri. Kwa hiyo tuendelee kuombeana Mungu tu, uzima wa afya tu. Yes.
Ya, nakubali. Tutakuja kwenye game, tutazungumzia game sana, lakini kwa sasa hivi mimi nataka uniambie sasa safari yako, umeona bwana, ilikuwaje? Kwanza ulikutana vipi na Hamidi? Ni kwenye mitandao na ikawaje? Yani Hamidi amekuonaje? Yani nipe ile full story afu mpaka ukapata hiyo access ya wewe kuja sasa Afrika Kusini.
Da, ise na shindwa kuelezea kwa ufasaha kwa sababu hata yeye mwenyewe media ilikuwepo ndo anajua jinsi gani, kwa sababu sisi kama mimi ni artisti, unajua ninapokuwa nafanya harakati na katika peji zangu wanakutana na watu wengi ambao wanafuatilia, wengine wana DM kwa ajili ya kazi, wengine kwa ajili ya support na nini. Kuna wengine ambao tunakutana tukiwa kwenye makazi, labda nafanya kwenye mashow manini ama ma studio. Yes, lakini mimi nahisi yani mimi na safari yani ilianza kutokana na talent yangu katika movement zangu za harakati. Nilikuwa nafanya kazi tu hiyo harakati yangu stejini. Ya, basi watu ndo wakaniona hapo stejini nilipokuwa nafanya harakati zangu, basi wakaniachia namba zao, tukawasiliana na baadaye wakanisogeza sehemu hii kwa ajili ya kufanya walichokiona au kuendeleza harakati jinsi ambavyo zilivyo.
Nakubali. Sasa mimi nataka uniambie ilikuwa stage gani, ilikuwa ni wapi? Yani unakumbuka labda hata punchline gani ambayo unahisi labda iliwagonga?
Siwezi kusema punchline kwa sababu mimi huwa nafanya freestyle, so sijui nini mtu anakuwa pale anapenda, na pia hata kama mtu unajua kama mtu anapenda kitu hiki lakini anakuwa sikumbuki. Unajua freestyle, ila mtu mwenyewe muhusika ndo anakuwa ana kumbukumbu.
Natoka tu.
Yo, so lakini yote movement tu hadi kufika tu ni harakati tu za music na talent yangu ya freestyle, watu wakaona bora huyu anastahili, tunamhitaji tufanye naye kazi.
Nakubali. Nataka nijue sasa, kwa hiyo gamba ulikuwa nalo au ulianza process yani kuanzia mwanzo? Nataka sasa unipe story ile safari yako yani.
Hapana, mimi passport niko nao tu muda. Si unajua sana mimi mtu wa kiuni, gangster. Kwa hiyo vitu kama vile sisi huwa tunaviwekaga tu mapema passport, sijui vitambulisho vya uraia, sijui vyeti vya kuzaliwa, vitu hivyo. Yaani katika nchi yetu Tanzania au kama mtu mwanaharakati lazima hata kama kijana uwe navyo. Sio vitu vya kupingana nao serikali sana. Afu sasa ukiwa mwanaharakati lolote linaweza likatokea muda wote. Yeah, kama hilo ndo mtu anakuambia bwana sisi tumeelewa bwana Cado, bwana mimi tukuvuta uje kufanya kazi huku, unaanza papwambwa sijui mara katafuta kitambulisho cha uraia bwana nini.
Wenzetu bwana.
Lakini unarahisisha, kuna mtu aikustua vipi akuta wewe mbona lipo tu linapumua. Baridi hata yeye mwenyewe anakuona kabisa wewe kumbe unajua nini unafanya. Umeona? Yes, iko hivyo mwanangu.
Yeah. Kwa hiyo gamba ulikuwa nalo jamaa, kwa hiyo sasa alikutumia tiketi au ilikuwa vipi? Yani hebu nipe utaratibu hapo.
Mimi kuja huku jamaa alinitumia tiketi. Yes, tiketi ya fresh. Nikaja nikafika kimaelekezo.
Mimi nataka unasikia, kwa sababu hili ni pindi la wa BODA2BODA.
Yeah.
Yani Kuna watu kibao wanataka kusafiri afu hawajui njia, hawajui mikato.
Yes. Yes, yeah.
Kwa hiyo sasa tunataka tuelekeze wauni, tunataka tuelekeze watu ambao wanajipanga kwa ajili ya safari. Ndio maana ndio lengo la kipindi hichi. Kwa hiyo nataka sasa uniambie pale labda airport ulivyofika, yani utaratibu ulikuwa vipi? Yani kuna vitu kama hivyo yani. Kuna leo na kesho.
Yeah, afu pia mi naona kama nitashindwa kuwafafanulia vizuri nitawapa ugumu kwa sababu mimi nimekuja ujue kiharakati zimenileta. Kuna watu wanakuja, mwingine ndo anakuja kuja kutafuta huku. Kwa hiyo umeelewa tofauti wake? Yeah, mimi nimekuja kiharakati, kwa hiyo naweza nikamuelezea mtu akaona labda CADO lielie, si unajua au labda akapitia ugumu wakati itakiwa hivi, lakini mimi naona normal, safari yangu imekuwa ni nzuri na salama, nimefika kwa haraka na mzima na kila, yani utaratibu ni mzuri na bora zaidi hata mtu anapofikiria.
Sasa unajua nini? Hata ukisema kwenye harakati, kuna wengine pia wanataka kuja kwa harakati hivyo hivyo.
Yeah. Yes.
Lakini sasa yani unajua labda wanashindwa kujua kwamba bwana au nikipanda na ndege, kwa sababu mabaharia wengi wanakuja na basi.
Yes, yeah.
90% naweza nikasema watu wanakuja na, mimi mwenyewe nimekuja na basi first time.
Yes, yeah.
Kwa hiyo sasa labda mpaka mtu akijipata pata ndo anakuja anarudi nyumbani na ndege au nini.
Kuja.
Sasa mimi nataka nijue yani utaratibu wa pale Bongo yani, kwa sababu kama mimi sijasafiri muda mrefu, umeona, sijajua utaratibu unakuwaje pale Bongo, labda pasipoti unaenda unagonga vipi, kuna mazingira tu fulani pale wana search vipi mizigo, yani vitu kama hivyo.
Sasa mimi mwenyewe mtaratibu sio wote, sisi tumekuja na basi. Mwenyewe nimekuja na basi. Leo nakuja na basi, basi inapatikana Kariakoo tu. Unapanda basi Kariakoo, taratibu zile zile. Si unajua bwana wewe umekuja na basi.
Sawa.
Kwa hiyo nilipanda basi moja inaitwa Classic.
Basi gani ulipanda? Ulipanda Classic Coach.
Yes.
Ndugu zetu hao wameanzisha safari, wadau zangu hao.
Nimekuja nao wale Classic bwana. Fresh.
Unaiona ukaionaje sasa safari, labda mvuko labda mnavuka sasa pale Bongo, umeona, yani mnavuka Tanzania, simepitia Tunduma. Sasa pale Tunduma pale labda kwenye kugonga ilikuwaje utaratibu? Yani mimi nataka tu
Kwenye kugonga kama kawaida, si unajua mwanangu, sometimes pale watu wanakuwa na mapepe na nini, lakini sometimes kama mimi yani ninavyokuwa naona kabisa na passport nao, si unajua sina mapepe, alafu pia timu kubwa, si unajua iloniita huku. Umeona? Kwa hiyo kama kawaida mimi sina mapepe, mimi napita dirishani nagonga na namshukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa napita tu. Si unajua bila zesheni yoyote mimi nikipita nagonga by order.
Hamna matatizo.
Yani mimi katika vivuko vyote mimi sijapata zesheni yani yoyote ile ya kusema eti labda kikwazo mara nanili cheche hamna, mimi nikiweka dirishani koba by order. Si unajua inagongwa, si unajua naona da kweli mwanangu dua tu.
Wanakugongea.
Ya ndo mimi jinsi ambavyo nilivyofika.
Haujapata hata kitoto labda njiani nini kivi. Bwana CADO nini?
Da. Alafu unakuwa sometime unakuwa mwendo wa safari, huna hata habari ya mapenzi mwanangu, si unajua yani mapenzi huna habari, unachowaza ufike salama, ufike salama. Si unajua mwanangu safari unakuwa uwezo ukafikiria kitu hicho.
Okay, changamoto labda pale Zambia Lusaka, simepita Lusaka pale, labda changamoto ilikuwa nini, labda kwenye misosi nini ilikuwa kuwa vipi?
Changamoto pale Zambia pale. Zambia mwanangu pale pale utemi mate, uvuti sigara sijui ile winja winja sijui nini. Yao yani miausho. Yaani pale ndio kwa kidogo kuna miausho miausho. Yaani kwa mfano unanunua sigara kama kwenye kindau, unasimama hapo hapo unavuta, si unajua ni mijao wanavyoipeleka ni kisterio. Ilikuwa ni bana sana kwa sababu mimi si unajua mvutaji afu baridi. Kwa nikishuka nataka niwashe kwa trip sasa kutoka kwenye basi kwenda kwenye kibanda kuwasha kila muda ile cha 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 fegi nini punguza baridi. Changamoto yao ni hiyo tu, lakini quality
Kwa hiyo ukaonaje pia mazingira ya Zambia, kuna utofauti gani kati ya Zambia na Bongo? Yaani kwenye ukiacha hizo sheria zao za usafi na nini, kitu gani labda kingine ambacho umekiona, labda wa jamaa wanavaa sana au wa jamaa labda yani kuna vitu tu viko tofauti siku zote.
tofauti. Da, mimi naona labda kula kula tu mtungi tu ndo sana kule usiku ndo nilikuwa naona wengi. Labda tabia hiyo.
Watu wanagonga sana vyombo, Zambia wanakula sana mtungi pia.
Si ndio, umeona iko.
Kwa hiyo pale mkatoboa zenu na Classic fresh kabisa, mkaingia zenu Chirundu pale. Chirundu je, Chirundu pale kuna desturi fulani ya kuna manyani nyani fulani wanakuwa barabarani wengi, hamjaona pale?
Asubuhi wanakuja nini pale kama kuna ndizi nini unawagea fresh. Si unajua tukopo nao mwanangu tunaona venye nyani nini fresh. Yaani bai yoda ni kama mbuga.
Kuna utaratibu gani labda uliuona uko tofauti kati ya boda boda ambazo ushapita na ya Chirundu pale? Chirundu si unajua kiboda chao fleti lao wamelijenga kidogo liko kama unapanda ngazi unaenda juu hivi.
Ile pale ya Zimbabwe ile sasa kuja huku ile kuingia huku South Africa ile. Ile ndo noma ile. Ile mnashuka mnakaguliwa li mabegi ile, si unajua ile.
Chirundu hiyo.
Kwanza mimi si unajua baridi afu nilivaa mikoti kibao wewe.
Yaani watu walikuwa wazee wanachezesha milo kwa nyuma ya njomo, wale nimekaguliwa ile mikoti, kumbe mimi baridi tu sijatia kanyanga wala nini.
Ah, ulikuwa unajua kanyanga.
Mimi ndo wa kwanza nilikuwa nyuma, yani unajua nikaitwa mimi koti nimetuna kwa hiyo ukiniangalia lazima nitilie mashaka baridi tu unajua kocha hamna kitu yani fresh baridi.
Eh bwana.
Begi langu hata hajapekua kama kawaida ninavyokuambia nikaingia zangu ndani. Si unajua changamoto hiyo kwa sababu kote tulipotoka hakuna pigo hizo sijui za kupekua pekua mabegi wala nini.
Sana. Okay. Kwa hiyo mzee mkaingia zenu Beitbridge pale ndo mkaingia sasa. Ulivyoiona Beitbridge pale ulipata picha gani? Beitbridge sasa ndo yani ndo tunatoka Zimbabwe tunaingia zetu Kaburu sasa South Africa.
Mimi cha kwanza nilikuwa na mtu ndokaa naye nilikuwa namuuliza tu hapa ndo tushaingia South Africa. Cha kwanza nilikuwa yani nashukuru kwanza Mungu kwanza kuingia cha kwanza, afu nifike nikutane na mwenyeji wangu. Kwa sababu hata vile vitu nilivyokuwa nikiviona pale njiani bado kichwa hakijakaa sawa. Si unajua kweli naona tofauti nini na nini, naona kweli mwanangu hapa kweli nimeingia. Si unajua mambo ya kwenye video, si unajua
Kitu gani sana sana ulikuwa una enjoy yani ulivyoingia Kaburu?
barabara. Unaona barabara ndo zilivyo tu nini barabara nini mapira mwenyewe ukiona da kweli quality. Amini mwanangu rasta.
Nakubali. Okay, kwa hiyo mkaingia kwanza mjini kabisa, mkaingia Polokwane pale. Polokwane alafu mkaingia Pretoria. Pretoria ulionaje?
Ile pale kwani Pretoria quality pale au kama mnapita tu pale nje.
Pale mnapita tu Pretoria.
Unaiona tu kwa pembeni, si ndio? Niliona quality ndio maana nakwambia hadi hapo sikuitilia ile quality kivile, si unajua kwanza nataka kwanza nifi.
Mwenyeji kwanza.
Si unajua ndio unaona vitu ndio na nini, lakini si unajua hujapata muda ila mabarabara ndo naona ndo nilikuwa na enjoy sana.
Hiyo.
Naona da kweli hapa kweli huko kwenye video. Si unajua.
Okay, mkaja mpaka mkaingia Johannesburg sasa. Johannesburg pale mazingira yake na wewe ulivyokuwa unajenga picha. Sababu Johannesburg ndo jiji kubwa na ndo mwenyeji wako yuko Johannesburg. Ulikuwa unaona yani plani zako na mawazo yako. Si unajua unaweza kusema da mwanangu hiki kijiji mbona kiko hivi au bwana da mbona hili jiji liko hivi, yani kuna vitu fulani ulivyoviona na ulivyovikuta. Je, umekuta viko vile vile kwenye kichwa chako au?
Mimi vitegemea kuvikuta vile vile. Kuta mji msafi. Si unajua mwenyewe ukipita hadi kwenye mitaa ile, si unajua mara ni maroboti, si unajua ile malight nini, da kweli yani kila sehemu kama posta, si unajua kwa kule kibongo bongo. Yani quality yani si unajua yani ulichokitegemea kweli unajua kabisa kweli kuna tofauti kabisa, hii kweli South Africa. Alafu hii Jozi. Si unajua ni kweli quality mwanangu ninavyokuambia. Yani utofauti ndio huo yani. Na ninavyokuwa naviona ndio hivyo hivyo nilivyokuwa naviona na quality ndio huo.
Nakubali. Sasa katika uvofika sasa, mlifika pale pale stand ya Classic Bus kule nani ofisini kwao.
Yes.
Kwa hiyo ukamkuta mdau pale akakupokea.
Sure.
Ya, kwa hiyo pale mzee ilikuwaje sasa, labda trip yenu ulienda sehemu labda kula kidogo au mlikuja straight nyumbani au ilikuwa kwa vipi?
Na kuna sema pia kwanza tukapiga piga msosi nini. Yeah.
Matesta?
Msosi quality mwanangu, si unajua kwenye video.
Nakubali. E bana, hiyo ndo story ya Kado au sio bwana? Ameelezea unajua CM ni mtu maarufu bwana, kwa hiyo hawezi kufunguka sana. Najua kuna sehemu fulani ameweka mageti, lakini kuna kitu na imani umeweza kujionea kwamba safari sio safari, ni hatua. Kuna mabadiliko, kuna sehemu unakutana na hivi na vile, umeona bwana. Kwa hiyo sana sasa hivi tutazungumzia kidogo kwenye game na harakati zake ambazo zimemleta hapa, au sio bwana? Kado, mimi nataka nijue sasa umeonaje production ya hapa? Yaani producer kwanza nani anakufanyia production?
Producer wangu anaitwa Kisepi.
Oh, Kisa P.
Yes.
Huyu mdau wa TMK.
Yes, yeah, Kisepi, yeah.
Ya, nakubali. Je, unaonaje sasa ile utakuwa hapa kwa muda mrefu au uko hapa kwa muda gani?
Yaani mimi kwanza project zangu na yani bado hazijafika yani hata nusu yani ambazo natakiwa kuzifanya hapa. So lakini niko speed kidogo hasa kutaka kuzikamilisha kwa haraka, lakini kuhusu kuwepo muda gani sijajua bado, si unajua, lakini naona bado muda mwingi bado ninao kwa ajili ya harakati za ambazo nimefuata huku kuja kuzitengeneza. So kwa sasa hivi siwezi nikazungumzia ni muda mwingi, maana naona kama nimeingia, yaani kwanza ndo nimefika wa moto moto.
Kwanza
Sasa bado kufikiria sijui harakati ya hapa hapana bado.
nakubali.
Hata kazi moja hatujafanya, alafu tuna ma project kibao nini. So tumuombe Mungu tu uzima nini wa afya na maisha marefu, ili mradi watu waendelee kuviona vingi ambavyo tumeviandaa. Yes, au tunavyoviandaa.
Nakubali. Unataka kuniambia labda Katika hii makubaliano wewe na mdau ambaye amekuvuta kiwanja hichi, umekula lebo nini mzee?
Hamna. Sijalebu wala nini. Harakati tu tunafanya support tu, ana support brother, big brothers unajua ya kaona na kitu. So anajaribu kutia nguvu pale ambapo mimi nakuwa nakwama au panapo kinapohitajika, ili mradi tu harakati ziweze kusonga ya na tuweze kuwafundisha pia watu na wengine kupitia hip hop pia hii music. So ni kitu kizuri sana na Mungu aendelee kumbariki sana. So kwamba swala la lebo sijajua tu, lakini ni zaidi ya lebo.
Sijajua. Ni zaidi ya lebo.
Yes.
Familia yani. Bana aliniambia bwana huyu familia yani huyu ni zaidi ya
Yeah, yes, ni zaidi ya, ndio maana nashindwa hata kusema lebo, ni zaidi ya lebo. Yeah.
bana. Saluti kwa Hamidi, au sio bwana, unafanya kitu kizuri bana, si wenyewe tutasupport, si wenyewe familia yani KazikaziTV, au sio bwana? Nataka uniambie video labda tayari umeshafanya hata video moja au bado zote ziko jikoni?
Da, say chupa moja tushapiga, sinajua sio siku chache tutarelease. Afu na jingine ndo yani ndo tunaanza chochea chochea kuni. Lakini hii moja soon tu itakuja kwa sababu tushaachia hadi tangazo na hisi wanaofuatilia peji zangu wengi wameona, kwa hiyo so muda mwingi tutawaletea hitaji lao. So chupa jingine nao liko njiani inakuja, yani tulieni, yani stay tuned. Kila kitu kinakuja, tuombeane Mungu anazidi kusisitiza ili mradi harakati ziendelee. Yes, kuendelea kwa sisi tunapotaka au tunapotegemea.
Nakubali. Kado, umetokea wapi Bongo?
Mi Bongo bwana, mimi mtoto wa Temeke, nimetoka TMK mwanangu, maeneo kwa sababu kiukweli kweli nimezaliwa Temeke maeneo ya Mikoroshini, lakini kwa upande wa bi mkubwa, lakini dingi yangu nini alikuwa anakaa Mbagala, kwa hiyo kajenga Mbagala. Kwa hiyo nilipotoka nilipokuwa naishi kwa bi mkubwa, dingi akaja akaning'ata, nikawa naishi naye kwake. Kwa hiyo kote kote nimecheza. Na kimazingira ya sanaa yale ndo nakuta basi amepelekea tu Temeke nzima ndo kumekuwa ni kwangu, kwa sababu hakuna sehemu Temeke utazungumzia mimi sijatia mguu.
Kote umetimba na kote umefanya ulichokifanya.
Kote yani nishatia mguu yani labda kama sehemu ambao Temeke utaisema wewe labda sio sehemu ya watu wanaharakati au sio sehemu ya machizi kweli wauni, labda maskani kama umeingia maskani zote za TMK unazijua, basi kote nimeshatia maguu. So Temeke tu daa yenyewe nzima ile. Kote yani. Yani kote maskani za wauni wote wananifahamu. Yeah.
Okay, we ni mkali wa freestyle. Umeona bwana, umeshikilia ukali wa freestyle kwa miongo miwili, yani miaka miwili. Nataka nijue tu labda kwenye freestyle yenu, je, mna umoja wenu au kuna kitu gani labda? Yani kuna kitu gani kinawaunganisha nyie kama watu wa freestyle? Acha kuwa kwenye stage pale.
Yes.
Labda unajua unaweza kuwa labda una connection na Niki, una connection sijui na yani vitu kama hivyo. Je, kwenu mnafanya hivyo?
Yani kutukutanishani kivipi katika kazi au?
Yani mnawasiliana, yani mna
Ah, okay. Kama sisi ambao tuliokuwa wengi tulitokea kwenye street rap battle, tulikuwa tunashindana wengi, tulikuwa unajua mnakuwa kama wana kabla hatujapanda stejini wote mitungi nini sigara kwa pale tunakuta yani ni wana kwa washikaji na mbona vipi mwanangu ushaingia? Nimeshaingia mapoa, mimi niko njiani bwana kuja, si unajua. Kwa hiyo ikapelekea hadi zile session zinaisha, yani ndio kwa marafiki.
family tayari.
Family yani, si unajua. Wengine tu tunakuja kufahamiana kutokana tu tulipofikia tu tunakaa meza moja, tunakaa kitu kimoja, pia tunabadilishana manamba, tunakuwa family. Umeelewa? Lakini wengi tuliotoka nao, mimi kama mfano nilianza nao kwenye battle, ndio marafiki zangu wengi ambao tumekutana kwenye freestyle, ambao mimi namjua huyu, namjua huyu, namjua wote tu hawa wanafanya freestyle. Tumekutana, tumeshindana wote, changamoto zote, kuhangaika huku na huku. Yeah, tunakuwa wana. Yaani wana lazima uwepo katika harakati.
Wana lazima uwepo. Lazima namba za simu kidogo zitembee.
Yeah. Mwenyewe ninao wanangu ambao nimeshindana nao na wanajua yule Kado mwanetu tumeshindana mara kibao na quality. Na tunapiga kazi pamoja na mimi namjua nikimwona huyu tumefanya kazi pamoja sawa kabisa. Unaona? Yes, iko hivyo tu mwanangu.
Nakubali.
Harakati si unajua mwanangu, hip hop nao inatukutanisha, tunakuwa hadi ndugu, familia.
Hip hop culture.
Unajua culture ni. Kwa hiyo hata kama vile mnatoa kushindana nini, kwa hiyo pale mnakaa tunakutana na wengine nakutana wenzangu kabisa, tunashindana wote, lakini sometimes tunakuwa wana kama mtaa unamjenga wangu unakuwa hivi, nenda hivi, panga mistari hivi, unakuwa unafanya hivi, unafanya, tunajengana umeona, bila singe ika urafiki hata mwanao unakuwa mjengi, kila mtu anabaki na chake.
Njia hizi bwana.
Kwa hiyo hip hop inatukutanisha, tunakuwa familia, ndugu, naweza tu humo humo tukapana hadi mafanikio. Yes, yeah.
Ya, nakubali. Hata mimi nakumbuka kipindi hicho niko Bongo, au sio bwana, ndio ile chali chali nini. Shakwenda sana pale British Council pale kwa kaka Zavara. Shakutana kutana sana pale na kina brother Mansuli, umeona bwana, DJ Choka kipindi hicho, au sio bwana? Sasa hivi British Council hivi nani hawafanyi tena zile mambo.
Mazingira ya posta hamna sasa hivi. Sasa hivi hamna kabisa.
Bwana wadau, mimi na yani mturudishe bwana ile culture bwana, turudisheni culture tuweze pia kusupport, umeona bwana, vizazi vinavyokuja, umeona bwana, tuweze kujua tunafanyaje. Kwa hiyo sasa hivi nani anastandia?
Alafu nani sasa hivi kinachosaidia ndo nazungumzia Super Battle hizo. Ndo inafanya kufanya wana hip hop wanakutana kwa pale Dar es Salaam nazungumzia. Wana hip hop wanajua labda kila Alhamisi tutakutana sehemu fulani, kwa hiyo mwenye talent tutamuona pale. Na mimi nilikuwa naomba hata kama kuna wadau hapa wananisikia mimi CADO, kwa sababu wengi wanafahamu nimetokea pale Sidla Battle, ubingwa wingi nimechukua pale, umeona mimi ni mdau pale. Watu wenye makampuni nini wajaribu hata kusupport basi pale, umsupport mshikaji yule, si unajua sometime naye anakuwa anajitahidi kadiri ya nguvu yake, lakini sometime anakuwa anazidiwa. Support wekezeni pale, si unajua watu wapate kiasi kingi cha pesa wanaoshindana, si unajua talent zitaonekana pale. Sababu isipoonekana bato wana hip hop watakaa maskani, watakuwa wanaimba maskani, wanakula mabange, mapombe, si unajua wizi.
Siku tena wanaingia kwenye mambo ambayo sio.
Umeona kila akikaa pale, akikaa na kipaji atakutana na watu, watamjenga vizuri, talent unao, tulia, kaa hivi, fanya hivi. Ndio sisi wenyewe tulitokea huko, kwa sababu sisi wenyewe hatukuwa watu wazuri. Si unajua, lakini tulikutana na watu wakatujenga, tukaona ni maisha na kweli talent ipo mpaka kufikia tulipofikia. So naomba watu wa support sisi tuna battle, wawekezaji wote kama mnanisikia CADO Kitengo, wekezeni mwanangu, mnaopenda hip hop pale. Sio kila siku kuchukuchotae tu nini mimi inakuwa inachosha mwanangu. Wekezeni pale tu mwanangu. Si unajua, angalia kwanza nini ambacho unakikuza pale bila kujali mafanikio, kwa sababu wengi wanajali sana mafanikio. Angalia unatengeneza nini kwenye vizazi. Si unajua, hip hop haiwezi kufa, ila hela zenu mnazipigilia tu, itaenda taratibu, lakini kama hivyo mnaona mnatia nguvu, ndo buy order. Hivyo tu mwanangu.
Bwana CADO amezungumza kitu fulani kina touch, umeona bwana, harakati zinasababisha. Leo hii kama CADO angekuwa yuko maskani ana rap maskani, leo hii CADO asingeweza kupata opportunity ya yeye kuja zake Kaburu na kukutana na wadau wakina Hamidi, umeona bwana. Yani sasa hivi angekuwa CADO labda angekuwa anaonekana tu labda mtu fulani ambaye tu yuko mtaani anamuuni tu anafanya vitu fulani. Lakini tuweze kusupport pia, umeona bwana. Kila mtu ana njia zake. Kuna wengine wanapenda umeme, basi wapate shavu kwenye umeme. Wengine wanapenda sijui kusoma sana, umeona bwana, wapate mashavu kwenye kusoma. Wengine wako kwenye art, umeona bwana, huyu ana uwezo wa kuunganisha mashairi, umeona bwana. Ana yani freestyle zake ni tofauti na hawa watu wengine wote ambao wameshawahi kuwasikiliza kwa sababu ya vina vyake, vina mwanzo, kati na mwisho, umeona. Ana uwezo mkubwa, umeona. Kwa hiyo tuweze kusupport vitu kama hivi. Leo hii CADO amekuja Afrika Kusini sio kwa sababu ya kitu kingine chochote, ni kwa sababu ya rap, umeona. Kwa hiyo tujitahidi tusupport hip hop iweze kwenda mbele, au sio bwana? Yeah. Sasa mimi nataka kuna kitu nataka nikuulize CADO, kwenye ushindi wako pale, umeona. Mafanikio haya wewe kuja Afrika Kusini ni moja kati ya mafanikio, lakini kuna vitu vingine labda sisi hatujaweza kuvijua au kuna ahadi ulizipata labda hazikuweza kutimia. Naomba tu uzungumzie kwenye hilo.
Mwanzo nilipochukua mashindano yale ya Tanzania nilipata pia nafasi ya kuja Afrika Kusini, sema nilikuwa passport bado sina, kwa hiyo safari ikanikosa. Kwa hiyo nilipiga nikaambulia ambulia vichenji tu squash. Yeah, umeona mwanangu. Yaani nilipata nilivyoshinda. Nilipata pia shavu la kuja Afrika Kusini. Unajua ilibidi tuje huku wiki kula kula good times, sijui wiki mbili sijui ngapi na vichenji squash. Sababu mimi nilikuwa bingwa freestyle, ila passport nilikuwa sina, kwa hiyo mimi nikakunjua tu ipite. Si unajua sababu maandalizi tena nikaanza kuandaa afu nilikuwa sina kitu. Na jambo hilo ndo likanifanya mpaka baadaye nilipokuja kujiandaa, nilipopata hela nikaona passport ni muhimu kukata. Nisije nikaja kupata tena mchongo mwingine nikaja kufeli kama huu. Na kweli ndo vile Mungu kasaidia passport nikawa nayo. Basi harakati ndo kama hivi inavyotokea inakuwa inarahisisha. Inakuja kurahisisha pia. Yeah.
Okay. Kwa hiyo katika kipindi cha kwanza, kwa hiyo wewe haukupata nafasi kwa sababu ulikuwa hauna passport.
Lakini nilipata safari kabisa, bingwa mabingwa ilibidi aje asafiri.
Wakati ulipata safari.
Na mimi nilikuwa miongoni kwa kusafiri kuja South Africa. Lakini sasa passport sina.
Bwana da dongo, kwa hiyo lina umuhimu sana.
Dongo.
Sasa kwa hiyo katika wale watu ambao walikuja ni wakina nani, ni wasanii gani na gani?
Huko alikuja PZMC huku, Adamu Mchomvu, Moto the Future, Wakazi, na Isna Mex Cortez na kuna mchezaji anaitwa Pablo. Yeah.
Kwa hiyo naikumbuka hiyo, there was a time walikuja Nakumbuka.
Si ndio hiyo. Sasa hiyo na mimi nilikuwa inabidi niwepo.
Kwa hiyo mwanangu yani ukashoti mwanangu passport tu.
Passport sina sasa mwana kwa miausho.
Alafu sasa ndo ikabidi sasa trip ya pili sasa kwanza ukaingia ukashinda tena afu ndo ukaja hivi.
Ndio ikanitia hasira sasa hivi. Kaona sasa hii hapa passport ni muhimu sasa hapa ni force nini, nikishapata mazingira niwe nayo.
Afu niendelee tu kufanya harakati kwa sababu Mungu kama kanionyesha mi ni mwanaharakati, chochote kinaweza ikatokea. Si unajua, kwa hiyo kama kitu kama hiki ni muhimu, nisitegemee nitafanya kazi Tanzania tu. Si unajua inaweza ikatokea hata kutoka, yaani kioa sina passport ni sawa, nimejiwekea mipaka mwenyewe. Kwa ngoja nifungue. Na kweli kweli unakutana kweli opportunity inatokea kama hivi kweli, Koba alipo unafungua kwa fresh. Mimi ni mwanangu.
Okay. Kuna vijana wengi wanakuangalia pale, umeona. Labda ni kitu gani au kigezo gani kama mtu anapenda kuwa freestyle artist au anataka kuwa mtu wa freestyle au anataka awe mkali kwenye hip hop, vigezo gani ambavyo wewe vimekufanya umekuwa strong, umekuwa mkali wa mashairi? Ni nini yani hasa labda mtu anaweza akabase kwenye kitu gani hasa ili aweze kusimama?
Kwenye freestyles, cha kwanza unahitaji kuhifadhi maneno. Yaani kichwa chako kiwe kina uwezo wa kuhifadhi maneno mengi. Pia linisaidia hiyo kitu. Alafu pili ni kufanya mazoezi. Yaani haitaki kupita siku yani mtu wa freestyle da hujafanya hata mistari miwili mitatu mingapi mingapi. Mazoezi ya na kila siku kujitahidi kuingiza kitu kipya, kwa sababu unapofanya mazoezi unaingiza kitu kipya na kusikiliza nyimbo nyingi. Yaani unatakiwa usikilize nyimbo za wasanii tofauti tofauti, si unajua ndio unakuwa unapata maneno tofauti tofauti, styles tofauti tofauti. Si unajua huwezi kuimba bila kusikiliza zako. Na hisi hapo Tanzania na wanafunzi wangu wengi sana ambao nimewafundisha freestyle wanalijua hilo na waliojaribu kulifanyia kazi wanajua mafanikio yake yalikuwaje. Unatakiwa uhifadhi sana maneno, sikiliza nyimbo nyingi, si unajua fanya mazoezi, itakusaidia.
Kwa hiyo ina maana kwamba yani mtu hata kama mtu yuko blank ana uwezo wa kutrain na akawa mkali tu vile vile.
Yes, na mimi ninao watu kabisa shakutana na mtu hata freestyle hivi hawezi yani freestyle hata kidogo, ila kuchana ngoma zake anachana, lakini mimi namuelekeza kabisa, nikabidi naambia mchezo ni huu. Umeona? Umeona maneno unaotumia, yani jaribu kuchezesha tu akili yako chap, ila taratibu ni hizi. Kwa hiyo hizi njia ukiweza kuzitumia hapo ni kichwa chako, siwezi nikaingia kwenye kichwa chako, ila nakuelekeza mchezo unachezwaje. Umeona? Unaweza ukafanya hivi ukafanya hivi, umeona? Unacheza hivi unacheza hivi. Hifadhi kwanza vitu uwe navyo, maneno uwe nao mengi. Tembea mwanangu. Sababu hata ukikwama nini hapo hujaandika, sisi tunakusikiliza. Kwa umeandika kweli tungekwambia rudia. Free, kuwa huru, tembea. Baadaye utakapojua mwenyewe kujisikiliza, mbona naenda hivi afu siwekee hivi, unazidi kubadilika taratibu. Taratibu, na unapozidi kukaa na mtu ambaye anapiga freestyle ananyosha, na wewe lazima utakuwa vile vile. Huwezi ukakaa eti na mwizi wewe usiwe mwizi.
Kuna vitu lazima uko nao.
Lazima unanasa, wewe sometimes unaanza kama CADO KITENGO, unakuelewa, una confidence.
Mara unaanza kutamba na wewe.
Sure, iko hivyo. Yeah.
Nakubali. Nataka uniambie hapa Ngwea, hapa Chidi Benz, wewe kura yako unampa nani?
Mimi nawapa wote. Na hapa wote, wote.
Hebu mchambue kidogo Ngwea, mchambue kidogo Chidi.
Yeah, na mimi na kianza na Chidi. Chidi ana styles nyingi kwenye freestyle, anaweza kupiga freestyle ana style nyingi za kubadilika badilika. Ngwea afu tam. Ngwea ana style moja anaweza akapita na maneno tu mengi yanabadilika, lakini nayo pia tamu.
Ngwea ana swag.
Ana swag, yes, yani ana swaga fulani hivi, yani ile tamu, style moja tamu. Chidi anatia swaga, no swaga ni ile, yani ana nyingi nyingi, yani kila mtu ana ukali wake kwenye engo yake, ndio maana anawapa wote.
Okay.
Wote ni noma mwanangu.
Wote noma. Hebu niambie hapa Niki, hapa Incredible.
Kwenye nini sasa?
Kwenye freestyle, kwenye uandishi, kwenye kila kitu.
Sasa Incredible wafanya freestyle sana. Ila Niki anafanya freestyle vizuri sana kwenye uandishi. Kwenye uandishi mimi nawapa wote. Sababu mimi hao unajua nakwambia hivyo, mimi si nimekaa nao. Afu nimesikiliza kazi zao sasa.
Familia.
Nimesikiliza sana licha kukaa nao, hadi kukaa nao hivi natambua vichwa vyao sio poa. Si unajua sio vichwa vidogo, yani sio noma, sio yani kitu cha kurupuka ni noma, vichwa vyao noma.
Wote wana genius fulani.
Yani wote yani noma. Si unajua? Yes.
Yeah. Nakubali, najua namba moja yake anaijua, lakini sasa kwa sababu yeye yuko nao ni watu wake, hawezi kugonganisha magari. Najua familia umeona bwana, huwezi ukamsifia huyu ukasema hii. Mimi naelewa ni mambo ya game. Lakini hayo ni mambo mazuri ambayo tumeweza kuyasikia, au sio bwana? CADO kuna vijana wengi wanataka kuja Afrika Kusini. Umeona bwana, wanataka kuja kuzamia, wanataka kuja kuingia. Je, CADO kama angekuwa hajapata mtu wa kumpokea hapa au mtu alokutumia nauli akakwambia uje akakualika, angekuzimia simu. Umeelewa vizuri? Ina maana kwamba ungekuwa kwenye challenge gani? Labda hebu jaribu tu kuniambia unafikiri ingekuwaje?
Da, oya mwanangu sio poa, yani ingekuwa ni noma kwa sababu mimi pia mimi hujua wanangu sana mabaharia wengi wanajua, si unajua kiukweli yani. Hata huku nipo South Africa pia na mashabiki zangu wengi hujua na wanangu kibao mabaharia, kwa hiyo nimeishi nao sana, wengi wanaingia wanakuja Bongo na kutana nao. Kwa hiyo hizi story taratibu nazijua. Yani sasa hivi ndo nipo huku na proof. Umeona? Watu wanapata tabu mwanangu, si unajua. Sometimes mtu anakuja huku hana pa kufikia na kufanya nini. Kwanza baridi la huku mwanangu, mimi mwenyewe nalala ndani tu mwanangu, sio poa mwanangu. Nalala ndani najifunika mwanangu, lakini sio poa. Afu naambia mwanangu mtu analala nje mwanangu. Baridi kama ile mtu hana pa kulala. Si unajua? Sio poa. Au mtu anakuja anaanza maisha hayo mpaka baadaye anakuja kufikia mwenyewe kujitegemea kutengeneza maisha yake. Sio kitu poa poa. Si unajua sometimes uko bongo bongo tu wenyewe unaona some jitu hadi lina mvi bado linakaa anapokaa baba yake. Si unajua anaoa nini hapo hapo. Sasa mtu anapokuja kutafuta ugenini, no father, no mother, no sister, no brother. Si unajua? Alafu sehemu mwenyewe si unajua mwanangu, sio poa kwenyewe kama Marekani, sijui kama Ulaya huko. Si unajua mambo ya kwenye video huku yapo. Kwa lolote naweza likakukuta. Yaani nahisi yani sijui ingekuwaje yani ninapokuambia yani. Yaani wala siwezi hata kuzungumzia yani. Ya, japokuwa mtoto wa kiume mwenyewe si unajua naweza nikakaza, lakini singekuwa hivi yani. Yaani hata mwana huyu angekuja kunioji, kuja kuchukua hapa content hii, yani sio katika mazingira tena, si haya sasa, ingekuja tena kuongelea kitu kingine.
Sio haya.
Umeona? Kwa hiyo mimi na shauri wangu tu nini wanangu?
Kubali.
Never give up, lakini afu pia nini tuamini kila mtu ana upepo wake. Si unajua mwana tunapokwenda ujue, twende mbele afu turudi nyuma. Kila mtu ana upepo wake mwanangu. Watu washatembea hadi kwenye moto hawajaungua, watu washaekwa hadi shimo moja na simba na hajangatwa, simba kafa kule, huyu kafa huku. Si unajua maajabu ya Mwenyezi Mungu. So usitaki kutembelea nyota ya mwenzio. Kila mtu afanye, yani wewe unachokiona mwanangu wewe fanya kwa kuagiza Mungu. Kwa sababu katika dunia unaweza kutawea hakuna kipi, watu wote washafanya. Si unajua watu washafanya mwanangu. Si unajua wewe unarudia, watu washaingia hadi kwenye melo, yani baridi tu mwanangu.
Wewe unarudia tu.
Mungu atakuletea kudra zake, baraka zake katika hatua yako, lakini Mungu amsahau mja wake. Iwe umeingia kibosi, iwe umeingia kilumendago. Yaani Mungu amwachi mja wake katika hatua yote. Kwa hiyo mwanangu, never give up machizi, yani vyovyote vile vile.
Kwa hiyo ingekuwa hivyo hivyo yani ambavyo ingekuwa yani.
Ingekuwa hivyo hivyo ambavyo ingekuwa yani. Yaani vile vile ambavyo ingekuwa tu.
Kula gwa ungefika tu.
Lakini tungewakilisha. Tungewakilisha vile vile ambavyo ingekuwa. Yes.
Ah, mwanangu mwenyewe nishai kuzimiwa simu lakini ndio ishakuwa na ndo mpaka leo niko hivi yani.
Lakini Mungu hajakutupa.
Mungu hajanitupa yani, msimamo tu.
Hajakutupa. Ipo. I mean ndio maana nazungumzia hii kwa sababu kutupa.
Nakubali, nakubali. Kwa hiyo sasa Kado, kuna changamoto fulani ambayo sasa hivi ipo. Kuna kisingeri. Kuna mziki sijui wanaita kisingeri. Sijui ni kama ni mnanda fulani singeri, ehe.
Singeli na
Hiyo singeri sasa ni mziki ambao ulikuwepo na bado naona sasa hivi unakwenda una take over. Je, unauzungumziaje kwa wewe unavyouelewa?
Singeli mimi ni mziki ndio yani wa kikacha ule, naona ule kikacha sijui kama kizalamzama, yani kama wa kitamaduni ule, ulikuwa kama mchiriku kitambo. Walikuwa wanaimba imba mchiriku, sasa hivi mchiriku. Sema design kama wameongeza tempo, sijui wameufanyaje yani, si unajua. Sababu walivyokuja wakina Msaga Sumu wale ndio walikuja kubadilisha badilisha, walikuwa wanachukua zile taarabu nini wanakatakata kile kipande wanaimbia.
Ladha.
Sasa wakaja machalia vizazi vipya nao wakawa wanaongeza speed ile, wanaimba imba. Na sasa hivi imekuwa wamefikia sehemu kidogo hata wanapata michongo ya kwenda kupiga nini, hata wapi na wapi na wapi nini kweli. Na mimi kikubwa katika singeli, so kana mimi mtoto wa Uswahilini, ujue vitu nimeviona hivyo watu wanafanya, wanakuja na sisi tunafanya hip hop pia. So si kitu kibaya, wanawakilisha, wanafanya vizuri, na sometimes unachokiona kizuri zaidi ukiangalia watoto wenyewe wanaoimba unaona, hawa singeli yenyewe singekuwepo, hawa si wangekuwa wezi, bora hata singeli hiyo tu apewe show, waongeongee hela tu fresh, kweli na kweli kipaji anacho. Sasa ukisema singeli sometimes usiwepo, wategemea watoto wale watakaishi. Kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake. Kila mbuzi yani anakula kwa urefu wa kamba yake. Kwa hiyo kile pale singeli ilivyotoka nayo imefikia sehemu watu wanapata riziki mwanangu. Si unajua mwanangu wanasaidia familia nini kama kina Choro Mwamba, mwanangu sana saluti, si unajua mwanangu mwenyewe sasa Choro Mwamba alipokubali hip hop. Unaweza kusema kama afanye vile, wanakaa wanachukua madini sometime kwenye kwetu sisi, wanaimba mule, si unajua? Sababu mwanzo walikuwa wanaimba imba miausho, sasa hivi wanajitahidi baadhi tu lakini kuchukua vitu huku na kuweka mule, yani mtu apate Pia na kuelimika, si unajua, sio kuburudika burudika tu kucheza kila muda, si unajua. Kwa sometimes wanachukua pia
Yaani muziki na maisha.
muziki na maisha. Kwa hiyo wanavyoenda wanajifunza kupitia. Ndio maana nasemaga hip hop siku zote ni kama mama na baba. Yeye lazima uje uchukue huku kitu. Yaani si ndo tunajenga huko. Si unajua wanajenga.
Msimamo.
Hata mimi Basingeli akichukua mistari ya kurap ile, akiwa na rap hata stejini angalia watu wanavyoinuka. Si unajua, lakini achukue mistari ya watu wanaoimba Mr. Milenda aimbe stejini. Lakini akichukua mistari ya rap watu wanashangilia hiyo, yes.
Yeah.
Inabeba sawa vizuri, wanafanya vizuri tu. Singeli ni mziki ambao huko kwetu Tanzania unawakilisha sauti sana, wanangu wote wanaofanya. Endeleeni tu na harakati zenu pamoja, si unajua Mungu atawabariki. Imbeni kitu kinachoeleweka, kinachofundisha jamii, sio matusi matusi na kuchochea vitu vya fujo vya kuvunja amani. Umeona, mkimba vizuri ya mtapewa nafasi yenu kwenye jamii na heshima yenu.
Bwana Kado anafunguka vitu vizuri sana kwa jamii yetu, au sio bwana? Kwa machalii au wadogo zetu au ndugu zetu, washikaji zetu. Kuna nani umeshawahi kusikia labda masuala ya nani huyu Magoride naye ametoka na staili yake, yani kama anaongea ongea hivi, asante mjomba, sijui asante sana, kitu kama hicho. Ushawahi kumsikia? Alikuwa hapa Kaburu.
Mimi nasikiaga tu kuna dogo janja mmoja namuonaga mtandaoni anasemaga asante sana, kama anaongea kama kigosigosi. Ndio anaitwa Magwaride.
Kama kigosi wanamuita Magoride.
Magwaride. Anaimba, namuonaga dogo wapi yule?
Unamsikia? Yeye sasa hivi yeye alikuwa anapatikana hapa Bram, Tanzania, anatokea Vingunguti, kitu kama hicho.
Mtaani anatoka wapi? Mtaani huko Tanzania anatoka. Vingunguti? Baridi.
Mdogo wetu ameingia maisha haya nini kayapatia, sasa hivi yuko zake kule. Kuna tetesi watu wanamkandia kandia masela nini. Jaribu hebu kulizungumzia hili kwamba mtu anapokuwa ametoka labda kimaisha, kwa nini kuna zile negativity watu wanakuwa wanakandia sana, au labda wewe ishawahi kukutokea kitu kama hicho?
Sasa hapo unajua inakuwa ngumu kumzungumzia vipi? Yaani sijafuatilia sasa vitu vyake, yani ningekuwa naangalia nyuma, yani ningejua kosa lake ni nini au tatizo ni nini. Unaweza kuta kumbe watu labda wanamuongelea labda dogo Miausho, kumbe wao ndo Miausho. Si unajua? Au wao wanamuongelea dogo Miausho, kweli dogo Miausho.
Dogo kazingua
So sometimes kuongelea kitu unajua ukijua, mimi labda niangalie page yake, labda nimchunguze ndo nitajua tatizo lake.
tatizo lake nini?
Kwa sababu siwezi nikajaji eti wao wanavyoongelea wao.
Kwa sababu umeingia tu.
Mimi saa nyingine naweza nikakutana naye nikawa naenda naye sawa, au mimi nikakutana dogo nikamkubali. Mimi namuonaga dogo tu ile. Asante sana, napenda tu ile kauli, naona uchalio mtu wa mtaani kweli, unajua anaongea ongea kweli mzee wa pwani. Sasa mimi napenda kwa sababu nimetoka street. Sasa yenyewe tunaonekana sana kwa pwani, tunaongea sana. Da, hii kweli chafu. Si unajua? Sasa kuhusu tabia bado sijajua.
Okay. Yani sasa mimi nazungumzia, umezungumza vizuri, huwezi kukijadili kitu ambacho ukijui.
Kitu ambacho sikijui.
You are right. Ila sasa mimi nazungumzia kwenye upande wako, career yako, labda mtu avyokuona unachana freestyle nini, haters wale, labda mtu anakumind tu anaona huja mambo na kama labda yani kuna vitu fulani yani. Je, unaweza ukazungumziaje hiyo? Hiyo mtu anakuwa anakufikiria hivyo au anakudis, inakuwa wewe unamchukuliaje labda, au wewe unaweza ukamwambiaje?
Mimi mtu ananidisi mimi sometimes namchukulia fala tu. Mimi kama mimi umeona mimi sometimes mimi ninavyoimba ninafanya freestyle, changamoto zipo, mtu gani na umuuni tu kutafuta bange. Sijui naimba imba bange, wasanii watakuwao. Changamoto hizo kila mwenye talent lazima azipitie. Wewe cha msingi wewe ona wenyewe hawa shamba tu, kinda ponda kanda kandika, wasikutishie maisha, si unajua? Yaani wale ndo kwanza katika dunia ni lazima wawepo watu wa kukupinga pinga ili wakutie speed. Yaani wewe ukapata eti maisha eti ya nyoke lula. Sasa wale si unawachukulia kama watu wa kutia speed, afu na speed zenu ndogo hazisumbui nyinyi.
Hamna hiyo.
Speed point. Si unajua zile rasta ya sare wale wanapapamba speed.
Nakubali.
Sasa mtu atakutia speed gani? Yaani nyinyi tulia, sasa tunaelewa, fuata maelekezo. Kwa hiyo hakusumbui, asumbui.
Mzee unanyoosha tu.
Wewe ona mimi nakula bangi nafanyia, angalia sasa mimi mwenyewe mvuta bangi ndo niko hapa South Africa. Tuambie wewe mchomekea suti. Talent sababu kuhusu starehe yani ina taratibu zake. Si unajua mimi huwezi kunikuta niko babani, sijui nafanya nini au unafanya nini. Yaani unazoea wewe unavyojaji. Si unajua? Lakini kuna talent ipo, ina wakati wake. Mimi na kipaji changu. Kwa hiyo lazima nizingatie taratibu zangu tofauti wewe unavyojaji kwa kuona. Ndio maana hata mimi naweza kukwambia hata watu wengine wanaona wanaimba singeli, unaweza ukajua da wanaimba labda usela, unaweza ukajua watoto masela sana, hamna.
Kumbe wala
Yaani kawaida watu wengine ukiwatisha hivyo wanakimbia. Si unajua? Sema anachowakilisha, umeona?
nakubali.
Anawakilisha, anafanya vizuri, anawakilisha.
Message hiyo.
Hata viongozi wa dini sometimes wanakuambia fuata maneno,
Pate matendo yangu.
usipate matendo. Si ndio wanasemaga hivyo? Fuata maneno, maneno unaenda ujipime imani yako. Ungekuwa wewe ungeweza? Ndio maana wale viongozi wanasema ufuate maneno. Ye maneno anayajua, imani yake sasa ndio imeishia pale. Na wewe jipime.
Nakubali.
Si unajua?
Nakubali.
Yes, ndio inakuwa hivyo.
Bwana, kama unavyosikia, au sio bwana, hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Cado, au sio bwana, mkali wa freestyle mwaka 2019, mwaka 2020. Si ndio hivyo bwana? Ya.
Yaani mpaka sasa.
Mpaka sasa hamna mtu ambaye bwana, mpaka sasa hamna mtu ambaye ana nani?
Mpaka sasa hamna.
Wote wamekaa.
Yaani hakuna. Yaani kama anaweza mtu ajitokeze akae mbele, mimi ndo selei kabisa. Yaani Tanzania yenyewe wanajua. Yaani mimi ndo bingwa wa freestyle Tanzania, nawakilisha freestyle. Ya, shawakilisha nchi yangu. Si unajua, sehemu kibao. Kwa hiyo iko ndani ya moyo, yani nimekunywa maji ya bendera. Kwa hiyo mtu wowote yani anaweza nini, amwambie huyu mwenye kipindi ampe namba zangu aje afanye challenge hip hop. Tuje tumwanije nimkamue damu.
Bwana, unasikia Mnyamwezi anatamba yani, umeona bwana, freestyle ndio imemleta Kaburu.
Yeah.
Umeona bwana, kufanya harakati na watu wamemuona, watu wadau wamemuona, wamemvuta, amekuja maisha haya na anafanya mambo yake. Kwa hiyo wewe jipange, au sio bwana, kama unajijua kabisa wewe uko vizuri kwenye freestyle, au sio bwana, mtafute, andika comment hapo, mimi nitajua jinsi gani niweze kuwakutanisha wewe na Cado, au sio bwana, tuone nani mkali wa mashairi. Cado, mimi nakupa mic, au sio bwana, fanya unavyojua wewe, yani unahitaji beat au twende vipi?
Ushaanza sasa.
Mimi nakupa sikupi topic.
Ushamaliza bwana.
Mimi sikupi topic, mimi nakupa wewe ufanye unavyojua wewe.
Aya, mwana amenipa mic ili nifanye ninavyojua kwenye like Cado na kisanua kila tiwa dua. Nashukuru leo nimeamua kuwapa mitindo kabla sijapiga mshindo, na leo askari huwa silali kwenye lindo, nikiwa na mwanangu kaja mtaani kwangu katika freestyle nikiwa nawakilisha Malangu na Tanzania. Mwanangu amenitimbia, naongea kwa sauti kali kimtindo na wakaripia ili mpate kuelewa mwendo wa kazi kazi.
Kazi kazi.
Hii ni wazi, nawakilisha mtaa mpaka Uswazi. Wazazi, hii ni aina lielie shangazi, kutaka ubebwe ama rie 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 rie. Chunga sana ba mdogo, usiwe kiperie. Hii ndo mikato ya freestyle za hapa na pale, shafika mishare boda to boda, wana tusha cross border.
Boda.
Hii ndo boom bap hip hop, weka mbaru paka poda, kili kisoda kiza nishapewa hoda kwenye chimbo, ni freestyle hapa, tutungi nyimbo na chapa fimbo.
Haya. PCP.
Nikuwa sahihi, nilikuwa na drop kamsao mwanangu KCP yuko mtani, mimi nawakilisha HAP, ni Cado Boy Kitengo, yes mshani sahau ka freestyle nigga ana stop now.
Yeah. Oyo. Tajiri.
Mwana anasema midi, oja nipunguze spidi, ni mchana nimpaishe mwanangu, mbona baridi kibidi hata kivipi taidi kuendeleza hii fasili namna hii oh, kiwa na mwanangu kavipi tega sikio ndio bado na spidi oh yes.
Yeah. Oyo.
CADO Kitengo real rapper na stop now, natembeza mic inaishia hapa.
Bwana. Oyo. Bwana ni noma, huyu mchizi nimeshamsoma, yani ni noma, oma oma. Noma, KazikaziTV. Bana, unaangalia kipindi ni Traveler Boda to Boda, na ikuendeshea kipindi hichi naitwa EmzonaClassic, wengine wananiita Kazi Kazi, wengine wananiita Adam the First Man. Bana, usiache kulike, usiache kucomment. Niko na Cado wa Kitengo hapa, umeona bwana kavunja kamaliza, yani sitaki kuongea sana. Tumemaliza mwanangu.
Wallahi.
Salute, salute sana. Tuko sana, yani tuko sana Kaburu.
Pamoja sana.